Mara ya kwanza nilisamehe uhai wako, lakini raundi hii sisamehe uhai wako. Nenda kamsalimie shetani, maana siku mbili hizi nilikuwa napiga naye stori.
Ulivyokuja mwanzo na ulivyokuja sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Sasa hivi nina nguvu za ajabu, haunitishi kwa chochote, hata kama ni mlinzi wa devo, kwangu ni kama mtoto mdogo.
Ah, unamtisha shetani kwenda chooni? Acha nikupeleke chooni.
Wasimela, Wasimela, acha ujinga mwanangu, amka tushuti. Oa, jua linaenda Simela. Alafu mwanangu sikia, hapa nafanya kwa ajili yako.
Wewe tena kielele chako ndo kilichokuponza. Ulijidai unaweza kupambana na mimi, kumbe huna nguvu hata kidogo. Sasa nimeondoka na uhai wako, utaenda kwa shetani, na ukienda kwa shetani lazima uwe mke wa shetani. Na vile shetani alivyokuwa hachagui matundu ya kupita, atapita matundu yote.
Kufa ni uokovu, na kilichokufa hakifi tena. Kwa nini dada yangu nakikimbia kifo?
Mbona umesababisha kifo cha binti asiyekuwa na hatia? Wewe unahitajika kwenda kuzimu.
Shujaa, ugomvi wangu mimi na wewe hauwezi kuisha. Leo nataka tuoneshane kati ya mimi na wewe nani mwamba.
Hii roho imeshindwa kuingia katika huu mwili.
Mkuu, fanya kila hiari ili mradi mwanachama wetu arudi katika hali yake. Hatuko tayari kumpoteza. Alafu hii hali iliyomkuta mwenzetu imesababishwa na yule kijana anayejiita HERO, eti mtetezi wa wanyonge.
Ndiyo mkuu, inatakiwa tujaribu tena, tumsaidie huyu mwenzetu. Tunaweza mkuu.
Amini katika Mungu, kuishi ni bahati.
Mkuu, tumeweza.
Mwili umepoa ndani ya siku 3. Baada ya siku 3 kuisha ataamka.
Tukio lililotokea pale ni mimi na yeye ndo tunafahamu. Sasa basi, mkuu asijue chochote kama Viki alikuwa anatumia muonekano yule binti, na inavyoonekana nguvu za yule binti ziko mtaani bado zinazurura. Sasa basi, inatakiwa sisi tuziwahi kabla ya mtu mwingine hajaziwahi, maana zikitua kwa mwili wa mtu yoyote atazicontrol vibaya. Sasa basi, inatakiwa tuzipate kabla hajapata mtu mwingine.
Ina maana vyote tulikuwa tunajaribu kurudisha nafsi katika ule mwili wa yule binti inatugomea. Hii inamaanisha kuwa yule binti Viki alikuwa anatumia taswira yake, yuko hai au amepotea?
Yule binti inaonekana amekufa.
We ni nani? Na umepotea kama sisi tulivyopotea kwenye hili pori? Au unalijua hili pori vizuri unielekeze njia?
Najua kama umepotea na kuna mtu ndiye aliyesababisha, amewapoteza kichawi. Nia yake mfie ndani ya hili hili pori, ila anaweza kusaidia kutoka ndani ya hili pori.
Sio amepotea. Angepotea ile nafsi isingetoka. Inaonekana amekufa na ndiyo maana nguvu zake zimetoka, ziko mtaani. Sasa inatakiwa tufanye haraka haraka tuzipate zile nguvu ili tuweze kupambana na yule anayejiita shujaa, HERO, mtetezi wa wanyonge, yule Zamwamwa. Tutamuonyesha tukizipata hizo nguvu.
Oh. Basi sawa.
Nyosha na hii njia, utakutana na wenzako.
Asante.
Bado hamjasema mpaka mseme.
Sigala we, msigala we, ize nikulongele mwanangu, mwana mtulu. Awe msigala we, msigala we, awe.
Utaweza kwenda kuishi katika mwili wa yule mwanamke ambaye nitampeleka.
Basi sawa, amri yako ni matakwa kwangu, lazima nifuate matakwa yako.
Haya, pokea.
Hicho ndicho kilichonikuta. Yule kijana ana nguvu za hatari sana. Nilijaribu kupambana naye, nilimshikisha adabu kidogo tu, lakini yeye alinishikisha mara nyingi, nusura nishike ukuta. Ana nguvu sana yule kijana, na Marikia amesema kwamba nimwingilie mwanamke, alafu tutumie njia ya mwanamke kama udhaifu kwake. Mimi naona sio jambo sahihi kufanya hivyo. Au wewe unaonaje?
Ya, mimi naona bora tufuate wazo la Malikia,
Angalia sasa. Yaani hadi giza limetukuta kwenye hili pori. Rafiki yako mwenyewe hatujampata, njia ya kurudi nyumbani hatujaipata. Sijui tunafanyeje.
Mimi pia namwaza sana rafiki yangu. Sijui uko aliko yupo katika hali gani.
Acha ujinga wewe. Yaani unamwaza ambaye hayupo hapa. Inatakiwa tujiwaze sisi kwanza. Tunalala wapi, tunakula nini? Unaona kuna nyumba hapa ya kulala? Sasa sikia nikwambie mdogo wangu. Hapa kama kuyatimba tumeshayatimba. Hapa kusema eti kweli sasa tupate njia ya kutoka. Hapana, itakuwa uongo. Hapa inabidi tulale hapo chini ya mti. Na hatuwezi kulala giza. Inabidi tupate moto. Vipi? Hauvutagi sigara labda una kiberiti hapo cha akiba?
kwa sababu yule kijana mimi mwenyewe amenishinda kabisa. Hivyo Malikia yupo sahihi sana.
Nimekuelewa. Mimi ni kama kisu tu, alafu nyie ni kama nyanya, karoti. Nitafata matakwa yenu, yaani mtakachokiongea nyie ndo nitakachokifata mimi. Lazima nifate matakwa yenu. Kama nyie mnanipa matakwa yenu, kwa nini mimi nisiyachukue matakwa yenu? Nitafata matakwa yenu. Wantadida.
Wanta dada.
Kibiriti mimi nakitolea wapi sasa?
Ah, basi sana nilikuwa nakutania tu mdogo wangu. Sasa inabidi tukatafute mawe.
Sawa.
Nakuwa turudi enzi za mababu zetu kupekecha moto. La sivyo hatutoboe. Sasa hapa inabidi wewe upite hivi afu mimi nipite hivi. Au hamna. Wewe pita hivi, mimi nipite hivi. Wewe katafute mawe na mimi nijue napata nini kucha kuwashia moto. Sawa? Kama ni kuni au nani? Majani. We vipi? Nenda huko unalegea legea nini?
Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya.
Farida. We Farida. Farida.
Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya.
We nini?
Nimeona macho. Sio ya mdudu, sio ya mtu.
Eh? Sasa mbona tunatishana? Acha uoga. Yatima adeki. Hili ni poli, halina huruma na sie. Haya, hayo mawe yako wapi? Sasa mbona jiwe moja? Sema bahati mimi nimeokota ila hapa, afu umeleta kadogo dogo. Basi sawa, twende tukawashe moto.
Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya.
Shiva. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya.
Mkombozi toka sayari nyingine.
Kwa nini unapenda uadui kwa mtu ambaye hana uadui na wewe? Amini katika Mungu, kuishi ni bahati.
Kuna wengi ambao waliamini katika Mungu, lakini waliishia kuishi maisha magumu sana. Mimi siamini katika Mungu, naziamini akili zangu na nafata matakwa ya mkuu ndugu yangu, yani namsikiliza mkuu wangu Shetani. Kijana, unapenda sana kusaidia watu, si ndio? Sasa raundi hii umesaidia sehemu isiyosaidika. Yaani leo nitaichapa, nitaichapa, leo nitakupiga mpaka uchanganyikiwe.